Raimos Mtenga. Baada ya serikali kutangaza kufuta ushuru wa mazao kwa magari yanayobeba mizigo chini ya uzito wa tani 1, halmashauri za wilaya mkoani Iringa zimeingia wasiwasi kuwa msamaha huo unaweza kutumiwa vibaya na wafanyabiashara wakubwa kupitisha mizigo yao kidogo kidogo kwenye vizuizi vitumikavyo kukusanya ushuru kwa lengo la kukwepa tozo hiyo. Taarifa ya Clement Sanga inaendelea.
Baadhi ya wajumbe wa jumuiya ya serikali za mitaa nchini ALAT mkoa wa Iringa wameelezea wasiwasi wao katika kikao cha jumuiya hiyo kilichofanyika wilayani Kilolo mkoani Iringa, ambapo baadhi ya madiwani akiwemo mstahiki meya wa manispaa ya Iringa Bwana Alex Kimbe wanabainisha ya kinachoweza kutokea endapo jambo hilo litabaki kuwa hivyo.
Pamoja na kwamba sisi halmashauri tumeshashirikiana vizuri na TRA, basi bado ni vyema na kwenye halmashauri zingine, mojawapo ni halmashauri ya kwako, walau kushirikiana vizuri na watu wa TRA na hasa kupeleka vile viazia vya mapato, kwa mfano watu wanaodaiwa mabango.
Magari madogo, yani tusichukue ushuru kwenye magari yanayobeba yasiyozidi tani 1. Athari nayoiona sasa, wafanyabiashara watakachokuwa wanakifanya watakuwa wanapitisha mzigo wa tani 1 tena tani 1 tani 1 hivyo. Kwa hiyo anaweza kupitisha hata mzigo wa tani 40, lakini kwa kutumia gari ndogo ili asilipe ushuru.
Naye mwenyekiti wa ALAT mkoa wa Iringa ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Mafinga Bwana Charles Makoga anasema pamoja na kupoteza mapato kwenye eneo hilo la ushuru wa mazao, pia halmashauri zitegemee mtikisiko mkubwa wa kukosa makusanyo kutokana na ushuru wa mabango kuhamishiwa TRA, huku kodi za majengo nazo zikiendelea kukusanywa na mamlaka hiyo ya mapato.
Tutakosa mapato, hiyo naiona wazi, tutakosa mapato, lakini pia kodi zingine baada ya kuwa zimefutwa, ina maana halmashauri sasa zitashindwa kuendesha shughuli zake.
Na hapa ukatolewa ufafanuzi.
Pesa inayochukuliwa inakwenda kuingia kwenye pool. Baada ya kuingia kwenye pool, maana serikali ina nafasi ya kupanga na kuona kipaumbele, ndio baadaye ione ni kwa kiasi gani sasa turudishe kwa ajili ya mabango kwenye manispaa au turudishe kwenye halmashauri ya mji kiasi hicho.
Kutoka Iringa, Clement Sanga, Channel 10.
Zikiwa